Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika usiku wa tarehe 15 mwezi wa 7 2025, hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, darasa letu endelevu la kila wiki, tulisimama katika Suratul Fajri. Tusimame kidogo pale. Leo tuingie katika hii sehemu ya baadhi ya mambo ambayo tukumbushane kwanza. Ndugu zangu katika iman, wana darasa katika msikiti wa Mwenye Mkuu na kupitia Mtoro TV na kupitia Darsa TV na kupitia Mimbar TV. Leo tutazungumzia fadhila, thawabu za kwenda msikitini. Ni kitu ambacho kitaonekana chepesi sana, itaonekana shekha anazungumza vitu vya kawaida, lakini siku zote kawaida ndio inakuwa na fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa, lau kama hatutokuwa sehemu zote, lakini atujalie kuwa miongoni mwa hao waliotajwa na Mtume katika hizi amali. Tutazungumzia babu au fadlul mashi ila almasajidi au ila almasjid, fadhila anazozipata Muislamu anapokwenda msikitini, thawabu anazozipata Muislamu anapokwenda msikitini. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi fi kitab al-adhan bab fadlu man ghada ila al-masjid wa man raha, wa Muslim fi kitab al-masajid bab al-mashi ila as-salati tumha bihi al-khataya wa turfa'u bihi ad-darajat. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man ghada ila al-masjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada aw raha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, Mtume anasema, wale ambao mnaonifuatilia live kupitia Darsa TV na Mtoro TV, mnaonifuatilia live na mtakaonifuatilia hapo baadaye kupitia Mimbar TV, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man ghada, Muislam ambaye atakaye kwenda msikitini, ghada bimaana sara qabla zawal, atakaye kwenda msikitini kabla jua halijapinduka, ina maana amekwenda kusali msikitini asubuhi, au raha, ama amekwenda msikitini baada ya kuwa, ina maana amekwenda msikitini baada dhuhuri, baada al-asri, baada al-maghribi, baada al-isha. Yani Muislamu akienda msikitini, sawa sawa ametoka nyumbani kwake amekwenda msikitini, ametoka ofisini kwake amekwenda msikitini, ametoka kwenye kazi zake, mihangaiko yake, lakini anakwenda msikitini kusali. Man ghada ila almasjidi Muislamu ambaye atakayekwenda msikitini wakati wa asubuhi au raha, ama akaenda kipindi cha mchana, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu anamwandalia makazi peponi. Wanuzul makanun muaddun lidhaif, nuzul ni makazi anayoandaliwa mgeni. Kwa mfano, unasikia kuna mgeni anakuja, mnamwandalia makazi ya kufikia pale nyumbani. Na maana inawezekana ikawa hata tofauti na malazi pale nyumbani, kwa muda wote atakaokuwa pale, analala sehemu nzuri, anaandaliwa kila kitu vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye anayetoka nyumbani anakwenda msikitini, ima amekwenda asubuhi ama amekwenda mchana, kilichompeleka msikitini ni kwenda kusali tu. Mwenyezi Mungu anamwandalia nyumba ya ugeni peponi. Neema kubwa sana. Allah atujalie katika hao. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Sasa hadithi hii inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia, ameshafanya maandalizi ya karamu Waislamu ambao wanaofanya juhudi kwenda misikitini kusali asubuhi au mchana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi wala hapuuzi wala hatelekezi hata kidogo malipo ya watu wanaofanya mema hapa duniani. Kwa hiyo tunahamasishwa hapa ndugu zangu, twende misikitini tukasali, twende misikitini tuache vijiwe, tuache vijiwe. Inapofika muda wa sala nenda msikitini, muda wa sala nenda msikitini, ondoka ofisini kwako, ondoka pale, nenda kasali. Ndio maana kuna baadhi ya ndugu zetu hivi sasa wafanyibiashara wakubwa wakubwa, wana makampuni makubwa, wameamua hivi sasa kujenga misikiti katika ofisi pale pale kwenye makampuni. Kwa hiyo wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo yale hawana sababu ya kusema kwamba wao hawana sehemu ya kuswalia. Tayari Waislamu hawa wafanyabiashara wana pesa kubwa, wana mali nyingi, lakini wanamkumbuka Allah, wanajenga misikiti. Misikiti mbalimbali, mpaka hata kama unatembea nje ya kwenda Morogoro, sawa, na kuna baadhi ya petrol station, kama una kwenda njia ya kwenda Tanga, kuna baadhi ya petrol station kuna misikiti, mnashuka na mnaweza mkasali. Kwa mfano wale ambao wanasafiri kifamilia, sawa. Na wakati mwingine hata kama kuna njia ya kwenda Morogoro, ya kwenda Moshi, kuna hoteli fulani ilikuwa zamani watu wanashuka pale, ambayo ni mabasi ya kwenda Nairobi yanapitia pale pale. Mimi mara nyingi nilikuwa nikipita pale, sawa, watu wanakimbilia mara nyingi sehemu ya nini, mimi nakimbilia kwanza kutawadha, kwa sababu kuna sehemu kuna musalla, nakimbilia kutawadha kwa sababu pale wanakuwa kama na dakika 10, dakika 15 au 20. Mimi nakimbilia kule washroom natawadha, nikishatawadha basi ndio nakuja kuangalia sehemu ya kusali. Nikishasali ndio naangalia sasa nitanunua nini chakula. Lakini kwanza unatekeleza wajibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie ndugu zetu ambao ofisi zao, makampuni makubwa, ni mamilioni ya mapesa wanayo, lakini wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichowapa. Mwenyezi Mungu awafungulie. Tunakwenda hadithi ya pili ndugu zangu. Ndugu zangu, udhu huu una fadhila kubwa sana. Udhu una fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tatahhara fi baitihi, atakayetawadha nyumbani kwake, ukatawadha nyumbani, sawa. Baada ya kutawadha, thumma, kisha baada ya kutawadha, madha ila baitin min buyutillah, akaenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Yani umetawadha nyumbani kisha ukaenda msikitini, liyaqdhiya faridata min faraidillah, ili aweze kutekeleza nguzo katika nguzo za Mwenyezi Mungu, ima adhuhuri ama al-asr ama maghrib au isha au alfajr au Ijumaa.
Kanat khutuwatuhu, inakuwa kila hatua yake moja, ihdaha, moja wake, tahutu khati'atan, inafuta madhambi. Yani unatoka nyumbani, hatua ya kwanza kuanzia kule kule ndani, nia yako ni kwenda msikitini, umeshatawadha, hatua yako mle mle ndani, mle mle ndani unaandikiwa thawabu, hatua moja. Mtume akasema wal ukhra, hatua ya pili, tarfa'u darajatan, inamnyanyua mtu daraja. Fadhila kubwa sana. Rawahu Muslim fi kitab almasajid, babu almashi ila salat tumha bihi alkhataya wa turfa'u bihi ad-darajat. Hadithi ya 666. Waislam tunahamasishwa kama inawezekana tukitokea nyumbani tuwe tumeshatawadha, tofauti na mtu ambaye anakwenda msikitini hajatawadha kutoka nyumbani. Ama kwa mfano labda ofisi yako iko karibu na msikiti, sawa, lakini kwa mfano pale pale ofisini kwako umetawadha, hakuna sehemu ya kusali kwa mfano, lakini umetawadha pale pale ofisini kwako, unachukua hatua unakwenda msikitini, kila hatua moja. Ama unatoka dukani kwako, sawa, kwa mfano kama maeneo ya Kariakoo au maeneo mengine, ama kwa mfano kama Mombasa vile maeneo pale yana Mwembe Tayari, sawa, ama kama vile Nairobi ukienda kule Eastleigh ama Jamia Mosque kuna misikiti pale, yani ama Landis, yani maeneo mbalimbali, sawa. Sasa kama vile yani inakuwa pale unapotoka umetawadha, unafutiwa madhambi. Mtume akasema man tatahhara fi baitihi, atakayetawadha nyumbani kwake. Inawezekana haupo nyumbani, lakini umekwenda kazini, umetawadha pale ofisini kwako, ama umetawadha sehemu nyingine. Thumma, kisha baada ya kutawadha, madha, akaenda zake, akawa amekwenda nyumbani, amekwenda msikitini, ila baiti min buyutillah, katika moja ya nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu, yani amekwenda msikitini. Au ni mtu ambaye siku ya Ijumaa ameoga msikiti, ameoga nyumbani, mtu ameoga nyumbani kisha akaenda kusali Ijumaa. Kanat khutuwatu liyaqdi faridatan min faraidillah, ili apate kutekeleza nguzo katika nguzo za Mwenyezi Mungu. Kanat khutuwatuhu, inakuwa ile hatua yake moja. Khutuwatuhu, wanasema watu wa lugha, wa hiya masafatu ma baina alqadamaini. Alkhutwa, hatua ni umbali uliopo kati ya unyayo na unyayo, yani inategemea na mtu. Kuna watu wengine akitembea anatembea hatua kidogo kidogo, na kuna wengine hatua yake ya kwanza hapa, nyingine kapiga hapa. Kwa ina maana hata yale masafa yenyewe ndiyo thawabu zenyewe, ule umbali wake. Ihdaha, hatua moja unayotembea, tahutu khati'atan, inakufutia dhambi, unafutiwa madhambi, hatua tu hapo hujaswali. Wal ukhra, na hatua nyingine, tarfa'u darajatan, inanyanyua daraja ya mtu. Rawahu Muslim. Hapa tunahamasishwa kwamba tujitahidi kwenda misikitini, hasa katika sala ya Isha, salatul asri, salatul fajr. Tunakwenda hadithi ya tatu. Wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Hadithi inasimuliwa na Ubay ibn Ka'b. Ili jina ukisema umwite mtoto katika watoto wetu umwite Ubay, watamwita Ubaya. Bora abakie hivi hivi, waitane Waarabu wenyewe, maanake wao wanaweza kuliita kulingana na lugha yao. Ni Ubay ibn Ka'b, na ili jina lenyewe Ka'b ukimwita mtoto litakuwa tabu, wanaweza kumuita Kabi, likiwashinda sana wataliita Ka. Sasa huyu Ubay, sikilizeni vizuri hichi kisa anachokisimulia. Asema kana rajulun min al-ansari, alikuwepo mtu mmoja katika Ansari pale Madina. Mtu mmoja katika Ansari pale Madina anasema la a'lamu ahadan ab'ada min al-masjid minhu, sijui kama kuna mtu alikuwa anakaa mbali na msikiti kama yeye. Sijui kama kuna mtu alikuwa anakaa mbali na msikiti kama yeye. Ina maana katika watu wote yule alikuwa anakaa mbali. Lakini wakanat la tukhti'uhu salatun, Alikuwa hapitwi na swala, anakaa mbali na msikiti lakini hapitwi na swala. Je, mimi shekhe mwenyewe swala zinanipita zinipiti? Zinanipita. Nilikuwa wapi? Huyu yuko mbali, anachukuliwa ushahidi, sawa. Faqila lahu, huyu bwana kwa sababu anakaa mbali na msikiti, faqila lahu, akashauriwa, law ishtaraita himaran, si bora ungemnunua punda, ambayo ndiyo gari wakati ule. Na punda wakati ule alikuwa na gharama kulingana na usmati wa punda mwenyewe. Kama hivi sasa kuna magari, sawa, kuna magari ukitaka new model, old model, ni hela yako wewe. Kuna bodaboda, kuna bajaji, kuna kirikuu, ni wewe tu, ni kulingana na uwezo wako wewe. Wewe ni kwenda kwenye showroom, na Dar es Salaam hivi sasa showroom zimekuwa nyingi sana jamani, kweli si kweli? Hii ni ishara nini? Mungu amewafungulia Watanzania mambo mazuri. Mama rais wetu mpendwa, Allah ampe afya njema, ampe baraka, amuondolee hasad, amuondolee shari ya watu wa shari. Hamkeri mtu kwenye hela yake, haulizwi mtu kwenye pesa yake, kazi zake. Showroom zimekuwa nyingi, maana yake ni kwamba hela ipo. Ukiona wewe huna hela, ujue Mungu sio katika watu waliopanga wewe uwe na hela. Kuna watu wengine akiwa na hela ni kero kwa wenzake. Kama mtu tu amealikwa kwenda akakuta kuna pahala pana mandi, pana chips, pana pilau, muangalie huyo aliyealikwa anavyojipiga selfie, chakula sio chake. Ndio kawaida ya maskini hiyo. Utamkuta yuko namna hii tu, yuko namna hii tu, basi picha zote zitatembea, yeye kaalikwa tu, sawa. Sasa kuna watu ambao Mungu ameshapanga kwamba huyu vyovyote vile iwavyo, yeye atakuwa ni mtu wa kuomba buku tu, kwa sababu ameshajua Mungu kwamba huyu ukimpa hata 100,000 kila siku atafanya uovu zaidi. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyowakunjulia Watanzania, showroom zimejaa. Mimi na wewe hatutaki kuhoji imekuwa kuwaje zimejaa. It's not your business my friend, mind your business. Usiulize imekuwa kuwaje. Please, times please. Usihoji kazi za watu, ni roho mbaya. Tumeelewana vizuri? Mnanielewa? Sasa wakati ule walikuwa na punda, sasa hivi tuna magari. Sawa, tuna magari sasa hivi, kuna mwendo kasi. Kwa hiyo mama, endelea na kazi wewe na timu yako na serikali yako, endelea tu, sisi tutaendelea kuombea dua. Mwenyezi Mungu awaweke salama, aweke baraka na uchaguzi upite salama, watu watiki. Bas, kilichobakia ni kutiki tu. Kama wewe hutaki kutiki, watu watakutii. Si hutaki kutiki, watu watakutii. Na ukikataa kutii, basi watu watajua kitu cha kufanya. Kaa kimya. Tunahitaji amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani. Baraka hii ya amani, neema ya amani Allah ameiweka Tanzania, Afrika, nchi nyingine zote za Afrika zilishatetereka. Kweli si kweli? Lakini Tanzania bado tupo mpaka jirani zetu, lakini Allah ametuweka sisi. Kwa nini? Tukimuona mtu yoyote anataka kuleta fyoko fyoko, hapana, tusimchekee, lazima tumind. Hapana, tunahitaji utulivu. Na kupeni mfano, kama hatuna amani hivi utulivu msikitini humu tunaweza tukaupata? Hatuwezi tukaupata. Sababu ya nini? Amani. Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Mimi ningekuombeni mwanaume yoyote akiambiwa ingie barabarani, mwambie wewe ingia wewe na mkeo na wanao, mimi siendi. Aingie aende akadundwe yeye. Na akifika kule, mwanangu maafande, hey, unaweza ukapewa adhabu, ukapewa ndoo afu ukapewa na kisoda ujaze maji. Kisoda, maji yanajaa lini hayo? Jana kuna mtu hapa Mkwajuni, mimi nafundisha hapa Mkwajuni, ni mwalimu.
Nafundisha Arabic, nafundisha form 3, form 4. Sasa kuna hizi pikipiki siku hizi kuna madude wananunua kwenye maduka ya mengine yanalia kama bastola, mengine yanalia kama paka, mengine yani inakuwa ni kero barabarani. Sawa? Yani ni kero sana, yani ni kero. Sasa nasema jamani, huyu mtu ni maskini, ana kero namna hii. Je, akiwa na hela itakuwaje? Nikamwambia hiyo yote ni sababu ya amani. Watu wanachezea amani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bana Kaabu anasema, wakamwambia law ishtaraita himaran, ungemnunua punda, litarkabahu, ili umpande, fi dhalmai, kwenye kiza umtumie punda, wa fi ramda, na wakati wa joto kali umtumie punda. Ndugu zangu, mkisikia joto kali Arabuni, mwache ubishi. Joto ni joto hatari. Leo salatul asri nakwenda kwenye darasa la kina mama na darasa ya Jumatatu na Jumanne pale kwa Alhaji Khamis Costa, Allah muhifadhi pamoja na mkewe, manake mkewe ndio mwenyekiti wa darasa lile. Natoka nyumbani la asri saa 11 kasorobo, Maka joto 41, 11 kasorobo, Madina 41. Sasa kama wewe ni mbishi, swali pale katika msikiti wa Maka na Madina kwenye zile tiles, hapana neno, usipate tabu, utatembea bila viatu wala hutosikia joto. Sasa ukishavuka zile tiles, ingia kwenye lami, kanyaga chini uone, utapiga kelele, dunia nzima itajua kwamba umepigwa kitu kibaya. Lazima. Na ukiendelea kutembea lazima ngozi itababuka, lazima upate vidonda. Sasa lile ni joto kali. Najiuliza, maswahaba hawa walifanya kazi gani? Ilikuwaje maswahaba hawa? Kazi gani walifanya? Kazi ya Allah. Lakini walikuwa na maisha magumu mno, lakini walisimama imara vidume hawa kutetea la ilaha illa Allah Muhammad. Mpaka leo mimi na wewe, wao wameishi na Rasulullah, wakachukua yale waliotoka Rasulullah, wametuletea mpaka ametufikia mimi leo na mimi tunajua kujitaharisha, lakini ni mabwana wakubwa wamefanya kazi, wamepoteza muda wao, wamepoteza mali zao, wamepoteza wakati wao. Mpaka leo hivi ninavyozungumza, mwaka 1447 Hijiria, mwaka 1447 Hijiria, masahaba wale matajiri, vitu walivyovifanya mpaka leo wallahi vipo wakati ule. Maana Mtume alikuwa anaona wanatoa hela nyingi sana. Mtume analia. Mtume akisema tu hapa kuna Abubakar, maana alikuwa amezungukwa na timu ya wafanyabiashara. Hapa kuna Mama Khadija, mama mkubwa radhiallahu anha, alikuwa na hela. Miaka 12 Waislamu wametengwa, wanafanyiwa dhulma Maka kabla ya Mtume kuhama. Mama Khadija alichukua dhamana ya chakula kumuhami Mtume, na kwa sababu watu wa Maka, wanaume wa Maka wengi walipewa ajira na Mama Khadija, walikuwa wanamuogopa. Wewe nadhani siku zote mtu ambaye anakupushi katika maisha yako, si hata kama wewe ni jeuri, si unakuwa unapoa, unakuwa kama Piriton vile. Sasa wale makina Abu Jahali wote jeuri hao wakifika kwa Mama Khadija wanapiga saluti. Sasa hapa kuna Mama Khadija radhiyallahu anha, hapa kuna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, hapa kuna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hapa kuna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hapa kuna Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, hapa kuna Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, hapa kuna Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, hapa kuna Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Wazee wenye hela hawa ni wanaume walikuwa na hela. Mtume alikuwa akisema ambia tulia, hiyo hapo. Na hata siku wamehamia kutoka Maka kuja Madina, wamekaa Kuba, wameingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wakaondoka. Mtume anaingia Kuba, akapewa nyumba ya kuishi na sahaba mmoja anaitwa Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu anhu. Mpaka sasa ile sehemu ipo, lakini katika upanuzi wa msikiti wa Kuba sasa ile sehemu ipo, lakini limewekwa bango ni kuliani mwa imamu au kuliani mwa wasali, karibu na kona, ndipo kwenye hivi sasa kuna mitende pale, sawa, kuna ni karibu, ndipo Mtume amekaa pale.
Aliambiwa hapa utakaa hapa. Akakaa yeye na Abu Bakar, Umar, yeye na Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar alikuwa bado hajahama. Wakatoka hapo wakahamia kule mjini ambako ndio hivi sasa kuna msikiti wa Mtume. Wamekwenda Ijumaa, wakakuta kuna tajiri ana nyumba ya ghorofa, apartment. Abu Ayyub al-Ansari ana nyumba ya ghorofa. Tusishangae tukaona ghorofa zimeanza leo, zilikuwepo, Waarabu wanazo. Yule ngamia wa Mtume amekuja anazunguka pale Madina, iko full furaha, kila sahaba anataka Mtume afikie kwake. Yule ngamia amezunguka amezunguka mpaka akaja akapiga magoti mlangoni mwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Akapiga magoti yule ngamia akashuka. Mtume akasema huna almanzil, hapa ndio nyumbani. Abu Ayyub al-Ansari akamwambia, ya Rasulullah, nyumba yote hiyo chukua wewe, kaa wewe peke yako, kaa wewe, nyumba yako hiyo nakupa duniani na akhera. Mtume akamwambia hapana, mimi nitakaa sehemu tu inanitosha. Akamwambia siwezi kukaa juu, Mtume wa Mungu ukae chini. Yaani Jibril akija anakuja chini, mimi niko juu, haiwezekani. Akambembeleza Mtume, Mtume akamwambia mimi ni mtu wa watu na walemavu na watu wazima, hawezi kunifuata huko juu, hapa chini pananitosha. Amempa Mtume nyumba miezi 7, miezi 6, chukua hiyo. Siku moja Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu anakula chakula juu, yeye na familia yake. Mmoja katika familia maji yalimponyoka yakamwagika, alihamanika sana yeye na mkewe, nguo zote wamezichukua kufuta yale maji, haiwezekani maji yamdondokee Mtume wa Mungu. Swali linakuja, nyie maimamu wenu mmewapa nyumba za kuishi? Mbona mnanitazama? Maimamu wenu, imamu anaswalisha Magomeni, anakaa Chamazi, mpaka akiingia msikitini imamu anatoa harufu ya miogo mibichi. Sio sahihi. Imamu akae karibu. Mashehe wenu wanaofanya kazi ya Mungu, mashehe wenu wanaofanya kazi ya Mungu, walimu wa Qur'ani, mnajua wanavyoishi, wanaishi wapi? Wanaishi maisha ya ajabu sana. Katika sehemu ambazo mimi huwa napenda nitolee mfano ni South Africa, sababu nimekwenda nimeona. 2019 nilialikwa kwa ajili ya kwenda kufanya darasa kule mwezi mzima. Nimekwenda February, nimerudi February 28. Sasa Cape Town nimekaa wiki moja, Johannesburg nimekaa wiki mbili, Durban nimekaa wiki moja, Rustenburg nilikwenda kwenda na kurudi. Rustenburg kutoka Johannesburg, Rustenburg ni kama Dar es Salaam kwenda Chalinze au kwenda Morogoro. Maana time kama hii ndio tulikuwa tunarudi kutoka Rustenburg. Nilikuwa nikafanya darasa kule muhadhara, alafu nikarudi. Lakini nimeshuhudia walimu wa Quran South Africa. Mwalimu wa Qurani anakaa kwenye apartment kama ile pale. Muadhin anakaa kwenye apartment, imam na maimamu. Imamu ana gari. Muadhin kama hivi ujamaa ana gari. Siku moja niko nje baada ya salatu al-asr Johannesburg, tumekaa pale baada ya al-asr. Unajua Tanzania walivyokuwa watata watata. Mmoja akanistua akamwambia, oya angalia hiyo mwanangu. Kuangalia huko kuna gari inatoka Mark 2 rangi ya blue kama kile kiti pale. Akamwambia, unajua gari ni ya nani? Nikamwambia hapana. Akamwambia gari si ya huyo muadhini anaadhini? Ni huyo. Anasema hey, gari yake hiyo. Anakwenda supermarket. Akaenda kumsalimia tu kiumbea, tunajua tena. Akazungumza naye Kiingereza. Hello, Sheikh, how are you? Fine. Where are you going? I'm going to supermarket. Unaona sasa? Hii ni thamani. Nikazungumza na baadhi ya walimu wa madrasa, wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka mikoa mingine.
Wamepewa apartment za kuishi. Walimu wa Quran, sio walimu wa because yesterday I was here I want to move. Walimu wa Quran. Nimezungumza nao. Baada ya kuzungumza nao, walivyonieleza namna wanavyoishi, nikamwambia please msirudi Bongo, kaukieni huku huku. Mkirudi Bongo hata chumba nusu chumba namna hii hupewi. Hupewi. Sasa mwisho nilikwenda kuwauliza, hivi hawa wana nini hawa mpaka wanakuwa na thamani? Ile misikiti smart, misikiti ya South Africa smart, misikiti ya South Africa wengine ukitawadha na wengine maji ya miguuni kama tunavyotoka sisi pale. Misikiti ya South Africa ukitawadha pale, hapa kuna box, kuna box, kuna handkerchief, unafuta maji kwenye miguu na usoni na mikono, unaingia mkafu, unakuta mazulia bado yapo smart. Sisi mazulia yetu yanachoka kwa sababu ya maji. Na ukija alasiri unakuta kuna handkerchief nyingine. Alafu kuna system wameweka kwenye sehemu ya kutawadha. Watu si tunamwaga maji wakati wa kutawadha. Wameweka system, sijui wale ni mafundi wa wapi wale. Wameweka system moja, unatawadha yanatoka maji lakini kama hewa. Lakini unatawadha unaona kabisa kwenye mkono. Chooni ndio maji yanatoka kama kawaida. Lakini pale kwenye tawadha, yani wamejua kwamba watu wanafanya fujo katika. Nikapelekwa msikiti mmoja unaitwa Masjid Muhammad. Ya Rab. Mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwa Afrika ambaye nimeitembelea. Yule bwana alikuwa driver, alikuwa ambaye ndio alikuwa ananitembeza, ni Mbongo, ni mtoto hapa nini Mwananyamala hapo kuna makumbusho. Basi asema bwana, mimi nimenunua hii gari mpya kwa ajili ya kutembeza wewe shekhe tu katika darsa wapi wapi. Basi sasa tumeingia pale Masjid Muhammad, akaenda akapaki sehemu. Akaambia wewe tulia, tupaki hapa alafu sisi tushuke, lakini subiri kitakachotokea. Kumbe alikuwa anafanya kusudi. Kutazama pale mbele imeandikwa Imam Parking. Akaja yule mlinzi pale, hey mister, this is Imam Parking, you are not allowed to park here, you have to move with your car, go there, park there. Akaambia si nilikwambia mwanangu. Akapiga reverse. Tukaenda tukapaki pale. Tumekwenda kutawadha. Baada ya kutawadha naingia msikitini, napita kuingia msikitini, yani kidogo nianguke chini, kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye kioo. Yani unapita kwenye kioo, chini kuna watu wanatawadha, unawaona. Si ushamba ule? Nikaona nakwenda namna hii, nakwenda namna hii. Unajua bongo alipokuwa tu, ambia wewe shehe, acha ushamba huo, hicho kioo tu kanyaga. Nikakanyaga ndio nikaingia msikitini. Sasa ule usmart, nyumba za Mwenyezi Mungu, maimamu. Sasa huyo ni Abu Ayyub al-Ansari, alimpa Mtume nyumba kwa muda wa miezi 7. Mtume alipopata uwezo wa nyumba yake mwenyewe ndio akawa ametoka pale, na ile nyumba mpaka leo alama ipo. Na walichokifanya serikali ya Saudia pale katika msikiti wa Mtume, kuna kijibanda kimejitokeza pale, wengi hawajui kina nini, lakini mimi Rusaganya najua kwa sababu tulishaoneshwa na walimu wetu wakati tumeingia mara ya kwanza kusoma Madina Islamic University, wakati nafanya degree, first degree ya theology na education. Na nyumbani kule kwa Mama Aisha mpaka tumerudi hija hii, nyumbani kumejengwa kama banda, kama jiko, na kuna bati za rangi ya kijani. Utadhani kama kuna mwanamke anaishi kule, lakini kumbe ni katika ile kumbukumbu ya maisha wakeze Mtume radhiallahu anhum. Sasa imamu anakaa mbali, tunafanyaje jamani? We have to change, tubadilike. Maimamu wakae karibu, wakodishiwe nyumba. Na inawezekana anaweza akatokea mtu mmoja tu, imamu, nyumba yako hii, kodi niacheni mimi na umeme. Bas, imamu kazi yake tu Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, sami Allahu liman hamida. Kuna mtu anataka, kwa sababu Abu Ayyub al-Ansari alimpa Mtume nyumba, yuko wapi? Amefariki. Lakini amefia wapi? Amefia Uturuki, Istanbul.
Ndipo alipozikwa, amefia mwaka wa 52 Hijiria. Na upo msikiti Istanbul unaitwa Masjid Abu Ayyub al-Ansari. 2019 nimekwenda, 2018 nimekwenda pale katika Star Tours. Nimekwenda pale na lipo Kigoda pale ambapo alipokuwa anakalia Abu Ayyub al-Ansari wakati anasoma Qur'an. Amezikwa pale radhiyallahu. Sasa hawa walijua thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tunajua thamani ya warithi wa mitume? Tubadilike Waislamu. Yaani ni vizuri, una msikiti mmoja tumekwenda kufungua hapa Dar es Salaam. Nilikwenda mimi pamoja na sharifu mmoja, nilialikwa mimi. Ule msikiti smart sana, kiji msikiti kidogo kizuri sana. Ule msikiti imamu ana, mnaona huo ukuta Sheikh, huo ukuta hapo nyumbani kwako, nyumba ya imamu imejengwa na yule aliyojenga msikiti, imejengwa nyumba ya imamu na amemkabidhi akae imamu yeye na mkewe, na kuna madrasa hapo. Imamu anatoka pale, anaingia msikitini, anatoka hapa anaingia nyumbani kwake. Nikamwambia imamu, watu kama hawa ni watu wa kuombea dua, Mungu awaweke sana ili tuendelee kutumikia Uislamu. Kwa hiyo wale wenzake wakamshauri, lau ishtaraita himaran litarkabahu, angalau ungemnunua punda ili umpande wakati wa kiza au wakati wa joto. Qala, yule bana akasema, ma yasurruni, mimi sioni furaha, sioni raha, anna manzili ila jambi almasjid, kwamba mimi nyumba yangu hiyo karibu na msikiti, mimi sioni raha. Yani yeye yule bana alikuwa hataki nyumba yake ikae hapa na msikiti uko hapa. Akasema inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid, mimi ninataka niandikiwe thawabu za kwenda kwangu msikitini, warjui idha raja'tu ila ahli, naandikiwe thawabu za kurudi kwangu nitakaporudi kwa familia yangu. Yani nikienda msikitini, nikiwa kila ninavyokuwa mbali ndivyo ninavyoandikiwa thawabu. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, Mwenyezi Mungu amekukusanyia yote, amekulipa yote. Rawahu Muslim, hadithi ya 663 katika kitabu al-Masajid, babu fadlu kathrat al-khuta ila al-masajid. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba kwenda msikitini kuna fadhila kubwa sana, na kila mtu anapokuwa anakaa mbali na msikiti ndivyo na thawabu zinakuwa nyingi. Jabir radhiyallahu anhuma anasema, Jabir ibn Abdullah sahaba huyo anasema, khalatil biqa'u hawla almasjid, eneo la msikiti lilikuwa wazi. Kwa mfano kama hapa msikiti wa Mwenye Mkuu umezungukwa na majumba. Sasa ile msikiti wa Mtume wakati ule Madina bado ndogo sana, na hata mimi nilipoingia mwaka 91, yani Madina ilikuwa maduka mengi yalikuwa pale yamezunguka msikiti mwaka 91. Lakini sasa msikiti umepanuliwa na maduka yameondolewa. Sasa anasema khalatil biqa'u hawla almasjid, eneo la msikitini lilikuwa liko wazi, viwanja vipo pale. Fa arada Banu Salima, wakaamua wakaweka nia hawa kabila la Banu Salima an yantakilu qurba almasjid, wahamie karibu na msikiti. Banu Salima walikuwa wanakaa wapi kwa pale Madina? Walikuwa wanakaa pale Masjid Qiblatain, ambapo ndio chuo kikuu cha Madina jirani pale. Walikuwa wanataka wahamie pale. Qalu, wakamwambia fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapata taarifa kwamba bana kuna kabila moja Bani Salima wanataka wahamie hapa msikitini karibu. Faqala lahum, Mtume akamwambia balaghani, nimepata habari, annakum, kwamba nyinyi Banu Salima, turiduna an tantakilu qurba almasjid, mnataka kuhamia karibu na msikiti. Qalu, wakamwambia naam ya Rasulullah, ni kweli tunataka tuwe karibu na msikiti tupate fadhila. Qad aradna dhalika, tumekusudia hivyo. Qala, Mtume akasema Bani Salima, nyinyi Bani Salima, kabila ya Bani Salima, diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum, yani bakieni hapo hapo katika majumba yenu, bakieni huko huko, kwa sababu kuja kwenu mara nyingi msikitini mnaandikiwa thawabu. Yani pale pale mtu anapotoka nyumbani mle, ima anatoka chumbani kwamba anakwenda msikitini, ama anatoka sebuleni anakwenda msikitini, anaandikiwa thawabu.
Rawahu Muslim fi kitab al-Masajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya fadhila za kwenda msikitini, hadithi anayesimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari katika masahaba ambao walikuwa na utofauti pekee. Huyu sahaba alikuwa na sauti nzuri sana, alikuwa na sauti nzuri sana. Mpaka Mtume siku moja amemkuta anasoma Qur'ani, alitokea kwa nyuma huku. Alipotokea kwa nyuma huku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma Qur'ani, yule Abu Musa al-Ash'ari hakujua kama Mtume anakuja. Mtume amekuja kimya kimya, anamsikiliza tu hivi. Mwisho akashtuka. Mtume akamwambia, Masha Allah, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri kama walivyopewa sauti ya watu wa Daudi. Abu Musa akamwambia, kama ningelijua Mtume unanisikiliza basi ningeongeza makamati hapo. Kama ningelijua Mtume uko nyuma huku ningeongeza makamati. Sasa huyu ni sahaba ambaye alikuwa na sauti nzuri sana, Abu Musa al-Ash'ari. Kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Dihya. Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Huyu sahaba alikuwa ni mzuri sana, ni handsome, ni zaidi ya handsome, alikuwa ni mzuri sana. Yaani Mungu alimuumba, alikuwa ni mzuri sana. Hata Jibril akija Madina kwa Mtume alikuwa anakuja wakati mwingine anajifananisha na Dihya. Siku nyingine masahaba wanadhani ni Dihya, kumbe ni Jibril. Na Dihya alikuwa akipita barabarani, wakati mwingine akina mama wanamchungulia mlangoni namna kapita yule, namna Mungu alivyokuwa amemuumba. Na kuna sahaba alikuwa anaitwa Khirbaq. Khirbaq alikuwa ni mrefu, lakini jina la utani pale Madina alikuwa anaitwa Dhulyadain. Yule bana alikuwa akisimama kwa urefu, akisimama hii mikono inagusa mpaka kwenye busati hapo. Mungu alivyokuwa amemuumba ni mrefu, yani akisimama mikono inagusa kwenye busati. Na kuna sahaba alikuwa anaitwa Julaibib. Huyu sahaba alikuwa ni mfupi sana, yani ni mfupi. Unaona hapo kwenye hii kamera hii, inawezekana alikuwa chini hapo, alikuwa chini hapa Julaibib. Na ndio sahaba ambaye Mtume akiingia kwenye darasa kwa Mtume tu, Mtume kishaanza kucheka kidogo, anatabasamu tu, kwa sababu alikuwa kama ana vituko vituko hivi. Na hao ndio masahaba wawili walikuwa wanamuweza Mtume. Siku nyingine wakimuona Mtume hapo katika hali ya kawaida wanaingilia kati. Siku moja Mtume aliswalisha adhuhuri ama alasiri, aliswalisha rakaa mbili. Baada ya kuswalisha rakaa mbili akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu akawageukia kama imamu kama kawaida yake, akawa anawatazama namna hii, na masahaba wanamtazama hivi. Abubakar yupo, Umar yupo, Uthmani yupo, Ali yupo, masahaba wote pale wanamtazama Mtume hivi. Sasa wanauliza, nani amuulize? Akatokea huyu Dhulyadain, naye alikuwa na vituko naye, akamwambia, ya Rasulullah, anasita am qusirat salatu, umesahau au swala imepunguzwa? Mtume ndio akamwambia, hivi anavyosema huyu Dhulyadain ni kweli? Sababu Mtume alikuwa ameshazoea ni watu wa utani utani naye. Akamwambia ni kweli. Mtume akaelekea kibla, akaita takbira, zikamaliziwa rakaa mbili, akaita sijida tisau. Sawa. Sasa huyu ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema inna a'dhama an-nasi ajra fi salah, hakika mtu anayelipwa thawabu kubwa katika sala, ab'aduhum ilaiha mamsha, ni yule anayetembea kutoka mbali. Kwa mfano unatoka Mikumi ama unatoka Darajani hapa unakuja, hutaki kuswali pale Mikumi, unataka uje kuswali huku. Kwa hiyo kutoka pale kwenye duka lile pale mpaka kuja hapa unaandikiwa thawabu nyingi sana kuliko mtu anayetoka karibu. Mtume akasema fa abaduhum, na anayetoka mbali zaidi ya Mikumi. Kwa mfano unatokea pale kwa Sheikh Yahya, wewe unafuata swala ya jamaa hapa Mwenye Mkuu, unaandikiwa thawabu nyingi. Mtume akasema walladhi yantadhiru salata, na mwingine ambaye anapata thawabu nyingi sana katika swala ni yule anayesubiria swala. Kwa mfano pameswaliwa maghrib, anakaa humo ndani, au pameswaliwa anakaa humo ndani hata yusalliaha ma'al imami, mpaka anasali swala nyingine pamoja na imamu. Kama ana dharura anatoka, lakini kama hana dharura anaamua kukaa pale pale, anapata malipo sana. A'dhamu ajran, anapata malipo makubwa sana, min alladhi yusalliha thumma yanam, kuliko yule ambaye anaswali kisha anaanza kulala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, Kwa leo tuishie hapa, tuache nafasi ya maswali. Tuishie hapa, tuache nafasi ya maswali. Lakini leo tumesoma fadhila za kwenda msikitini, fadhila anazozipata mtu kwenda msikitini. Kuna fadhila nyingi sana sana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote hayo, haina maana kwamba mtu anaweza akauza nyumba hapa, akishauza nyumba hapa anakwenda Kigogo, alafu atoke Kigogo aje hapa, inaweza kumshinda. Imani zetu zenyewe za siku hizi, bora ubakie hapa hapa, bora ubakie hapa hapa. Maanake sisi hatuwezi tukajifananisha na wale mabwana wakubwa, sawa? Hatuwezi tukajifananisha, tutakaa hapa hapa, sawa? Na wale ambao mnaokaa jirani na msikiti, mshukuruni Mungu sana kama mna majumba jirani na msikiti, kwa sababu yani unapata fadhila, yani sala zile zenye yani kuna sala ambazo zina uzito mkubwa sana, yani kuna sala ambazo zinakuwa na thawabu nyingi sana, salatul asr, salatul fajr na salat al-isha. Maanake Mtume anasema man salla al-isha fi jama'atin, atakayesali sala ya isha katika jamaa anapata thawabu za mtu aliyesali nusu usiku. Na ukiisali alfajiri jamaa unapata thawabu za mtu ambaye amesali usiku mzima. Sasa jamani, na sala hizi zinatupita, na sala hivi sasa hazina thamani. Jana nimeswali msikiti wa Manyema. Mimi na kawaida hivi sasa nikishaingia msikiti zile siku ambazo sina darsa na swali pale Manyema, nikishaingia msikitini magharibi sitoki tena mpaka isha. Sasa jana, subhanallah, Waislamu, Mwenyezi Mungu atuongoze. Yaani saa 1:15 mtu ndio anakuja kusali magharibi. Saa 1:30 unaona watu ndio wanakuja kusali magharibi. Unajiuliza swali, hawa walikuwa wapi? Lakini mbona kwenye mipira tunawahi? Kwenye gym tunawahi? Si ndio? Kwenye gym watu wanawahi. Yaani mimi nakwenda kusali alfajiri saa 10:15, nakwenda kusali alfajiri. Maana yake ule msikiti naswali pale Istiqama wanakim saa 11:30 ndio tunaswali. Wakati mimi natoka saa 11:15 kuja msikitini, unakuta na watu wameshavaa tracksuit wanakimbia jogging. Na lakini tukubaliane, wengi ambao tunaokwenda kwenye jogging ni sisi Waislamu. Kweli si kweli? Na sasa nyie mazoezi fanyeni, lakini mbona mnaumwa sasa? Wengine wanafanya mazoezi, wanafanya jogging, hawa hawa ukiwakuta msikitini anaswalia kwenye kiti. Sasa vipi? Ina maana gani? Na unajua sababu jogging sio jogging. Watu siku hizi wanapiga mziki, wanapigiwa bongo flavor, hip hop. Yaani unamkuta mtu anakata viuno kule kwenye kumbi zile. Wanakata viuno kule. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana, tujitahidi sana. Sana sana sana. Sala, sala, sala. Kama wewe husali ni Muislamu bandia, feki. Kama husali na umekufa bila kusali, we feki. Tutakufanyia yote mambo manne, lakini mwanangu, kisago unacho. Kisago unacho, na adhabu ya kaburi ipo ndugu zangu. Adhabu za kaburi zipo na mambo yanaonekana yapo. Nimesimuliwa na mwanafunzi wangu katika darasa yangu pale nyumbani kwangu, na darasa pale nyumbani kila Jumamosi na Jumapili. Wanaokuja kusoma ni watu wazima na baadhi ya maimamu na walimu wa madrasa. Sasa amesimulia mmoja katika wanafunzi wangu, mtu mzima, yuko kwenye miaka 60 na wapo kwenye mazishi, wanamzika mmoja katika familia yao, wapo makaburini, wapo makaburini. Alitoka nyoka juu, nyoka akaja akatumbukia katikati ya kaburi. Watu walitoa, wala nyoka hakuwa na kazi na wao. Nyoka baada ya kuingia kaburini akapotea. Kwa hiyo watu wakabakia hata ile dua wana amin, amin, amin. Watu wamekaa staili ya namna kama vile mtu anataka anakwepa ngumi vile, amin. Huyo ni nyoka ameingia. Na wakati nafanya vipindi pale Radio Quran pale Haramain 2004 2005, 2004 2005 nilikuwa na kipindi kinachoitwa Meza ya Waja Wema, na kulikuwa kuna kipindi kinachoitwa Nafasi ya Mwanamke katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuongoze, maanake redio zetu kila zikienda hapa zinakwenda chini. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sijui tuna mateso gani? Allah atuongoze. Sasa nilikuwa kwenye kipindi ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nilikuwa na mtangazaji sikio, nilikuwa na Makata rahimahullah, ameshafariki, alikuwa anaitwa Makata. Sasa ikapigwa simu kutoka mkoa mmoja, radio wakati ile radio Quran ilikuwa inakwenda mbali, wallahi ilikuwa inakwenda mbali sana. Ikapigwa simu, akaambia shekhe, kuna simu hapa, tupokee tumsikilize msikilizaji. Kupokea, akaambia shekhe, samani mimi nipo makaburini, lakini nimesogea mbali na kaburi, kuna nini? Akaambia hapa maiti anaelekezwa kibla, anageuka, anakataa kuelekea kibla. Huo mkoa sitaki kuutaja na wilaya ilipokuwa, lakini ninayo kifuani mwangu. Maiti anaelekezwa kibla kama wanavyozika Waislamu. Yule maiti anageuka mwenyewe kama ungo dishi vile, kila akigeuzwa hivi anapelekwa. Sasa wale walikuwa kaburini wakati wanazika, sasa wakatoka wakaondoa ile shuka iliyofunikwa pale, akamwambia shekhe, maiti anakataa kuelekea kibla. Mnasemaje? Maiti anakataa kuelekea kibla. Basi akaambia hebu mgeuzeni. Basi watu wakasogelea karibu na kaburi. Sasa wakawa wanaambia jamani, mkisogelea kaburi linaweza likavunjika hilo tena, itabidi kuchimba lingine. Haya, akageuza. Shekhe akamwambia ambaye alikuwa anasimamia mazishi, mgeuzeni. Akageuzwa kibla yule maiti, akamwambia mwacheni, mwekee mawe huko nyuma, si maanake maiti wa Kiislamu sana analia ubavu wa kulia, akawekewa mawe. Basi akamwambia hebu mwacheni. Basi yule maiti mwenyewe alikuwa anageuka namna kama kuna mtu ameshika nini remote, amegeuka mwenyewe akakipa kibla mgongo. Imamu akasema mzikeni hivyo hivyo, kibla yake ipo huko. Watu wakafukia. Je, dhambi gani? Anakosa gani? Allahu a'lam. Kwa ndugu zangu, sala hivi sasa katika nguzo ambazo zimepuuzwa sana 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 ni sala. Tujitahidi kusali ndugu zangu, tujitahidi kusali. Leo mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, nafundisha Arabic. Sawa, nimeingia form 3 boys. Form 3 boys, hiyo ni shule ya Kiislamu. Nilikuwa na kipindi sasa, mimi nilidhani wapo form 4, kumbe form 4 wapo katika mitihani pale. Nikakuta wamehamishwa ili kutoa nafasi form 4 wapate kuwa free zaidi, wafanye mitihani kwa utulivu. Basi nikamkuta mwalimu anafundisha history. Nikamwambia mwalimu, samahani, kwa sababu mwalimu unapokuwa mwalimu kuna wakati unakuwa mkali, kuna wakati mwalimu unageuka unakuwa baba, wakati mwingine unakuwa bibi mwalimu, unakuwa babu, wakati mwingine mwalimu unakuwa mshikaji. Sio kila wakati mwalimu unakuwa ni mtu wa kufoka foka tu. Nikamwambia asalamu alaykum. Asalamu. Nani ambaye ameswali alfajiri leo? Nikamwambia wale mnaokaa kempu kaeni chini, tulieni. Wale ambao mnaokuja day, nyosha mikono walioswali alfajiri. Wakanyosha. Nikamwambia wallahi naapa, kama mnanidanganya mimi, Allah anajua. Namuomba Mwenyezi Mungu, kama mnanidanganya na hamjaswali, Mungu sasa hivi achukue roho zenu. Wamesimama watoto 22. 22 nimewahesabu. Nikawapeleka mbele ya walimu wenzangu na second master. Nikamwambia angalieni, hawa watoto wametoka katika nyumba za Kiislamu. Inakuwaje? Sio nyumba za wasiokuwa Waislamu, nyumba za Waislamu. Watoto 22, chukua kwamba ni nyumba familia, chukua kwamba ni nyumba 22 hawajaswali. Inakuwaje Waislamu? Nimewachukua wale watoto, nimewapa adhabu ya kisaikolojia, wamekaa chini, wamenyosha miguu. Nikamwambia weka mikono nyuma, wakaweka. Nikamwambia huo ndio mkao watu wa motoni watakapokuwa wameshaungua, wamechoka. Mwanasema Mungu tumechoka. Ambia hapana. Wataambiwa ihsau fiha, kuweni mamumu. Watabaki Nikamwambia twendeni. Nikaenda kuwatawadhisha, wametawadha. Baada ya kutawadha nikamwambia wewe adhini, akaadhini. Hiyo ni saa ngapi unajua? Saa 4 kasorobo asubuhi. Baada ya kuadhini akakimu. Baada ya kukimu nikamwambia wewe swalisha wenzako. Wakaswali.
Akawasalisha. Baada ya kusalisha, nikamwambia nakupeni dakika, kila mmoja aombe dua Mungu toba kwa dhambi mlioifanya. Baada ya pale nimewatoa, nikamwambia twendeni darasani. Wakarudi darasani. Sasa mimi mwalimu nasimamia hili. Kwa nini wazazi? Sijui wazazi mmenielewa? Wazazi tumeelewana? Sasa yani wazazi hawana uzito na hilo. Yaani wazazi wanafurahia matokeo tu ya shule. Ah, mwanangu division 1 bwana. Lakini anapata division 1, kumbe katika ibada division 0.0. Hamna kitu. Tubadilike Waislamu na malezi ya watoto. Tubadilike na malezi ya watoto. Watoto wamebadilika. Sisi walimu tunayajua. Tuna mambo mengi tunayaona kwa watoto. Wazazi, simameni imara majumbani, malezi, hali ni mbaya. Kuna maadui wa Uislamu wapo underground kuwaharibu watoto wa kimaadili. Wapo underground. Na hivi sasa watoto wa kiume ni hatari sana kubadilika, kuharibiwa kuliko watoto wa kike. Watoto wa kike ndio hivyo, mtoto wa kike ni yai. Lakini watoto wa kiume hivi sasa ni hatari. Lengo kuu la dunia nzima, European country wanamtaka mtoto wa kiume, tena Afrika. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, na mfahamu kwamba Waislamu nyinyi hampendwi, hampendwi, mnachukiwa na wasiokuwa Waislamu. Hii inayezungumza kutoka sura ya 3 kuanzia 118, 119, 120. Qur'ani yenyewe inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Hawakupendeni. Na huu ndio ukweli, na ninaona hivi wataniangalia hii wajue kabisa, nawaambia makafiri hawapendi ndani ya nchi hii yenyewe. Kuna makafiri yenyewe ni makafiri, hawapendi Waislamu. Tumewakosea nini? Yaani chuki ya ajabu, mpaka hata mtu akiwa kiongozi ni Muislamu anachukiwa. Kosa lake ni nini? Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mama Samia amjalie amalize salama astafu, alafu tunamuomba Mungu atuletee mwamba mwingine kama ule ulioondoka ule, aurudishe ule mwamba, tule miogo na mkaa. Mnasemaje? Simtalalamika? Tulia tu. Allah mjalie Mama Samia, tunatiki amalize salama, apumzike salama na familia yake, lakini Mungu tuletee mwamba mwingine, atuulize hata biashara ya mkaa tumefanya na kodi, hata biashara ya miogo tutoe risiti. Namuomba Mwenyezi Mungu atuletee mwamba ule. Nyie si hamjui neema, mmeachiwa free, mnamnini, lakini mnamuona huyu mbaya. Mungu lete mwamba, lete mwamba mwingine tupate kuwa na adabu. Lakini mtayakumbuka haya ninayokuambia. Surat Ghafir, sura ya 40 aya 44. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkurun. Watu wa nahwu katika nahwu alwadhih juzu alawwal wanasema sin litanfisi lilmustaqbal alqarib, as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fataj'alani zamanahu mustaqbala. Chukua hiyo, sawa. Ipo siku mtayakumbuka haya. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie, mama mjalie amalize salama, na yoyote anayemkusudia ubaya Allah unawajua pahala walipo. Kuna ambao wanamchekea sawa, lakini ni simba. Kuna methali ya Kiarabu inasema, chukua hiyo, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukimuona simba meno yako wazi, usidanganyike ukasema simba anacheka. Tangu lini simba akacheka? Simba anacheka? We, paka anaweza akacheka mbele ya mshikaki? Paka acheke mbele ya mshikaki? Sawa. Kwa hiyo ni kwamba wanacheka na mama, lakini ni wanachuki mbaya mbaya mbaya. Na kosa ni Uislamu. Hii nasema mimi kama mimi, naomba wanifate waniulize. Yule ambaye anahisi nimemkosea anifate mimi, sio mkwala huu.
Mimi kwetu pale Kigoma, kama unataka kujua raia wangu we njoo afu uone. Maana kila anayetoka Kigoma sio raia. Kila anayetoka Kigoma sio raia. Siku nyingine unaweza kumkuta mtu analetewa sungusungu tu, onyesha pasipoti yako, sio raia. Acheni ubwege na acheni unyama. Huu ni unyama, mnajenga chuki. One day mtaona kitachotokea. Why mtu wa Kigoma umuulize uraia? Kwa nini sio mtu wa Makonde? Kwa nini sio mtu wa Tanga? Kwa nini sio mtu wa Mtwara? Why Kigoma? Acheni jeuri, ni dhulma. Ni dhulma. Hii nazungumza hii sasa hivi ni dhulma, na ninaomba muangalie. Nazungumza mimi Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko Ruremesha Sundeye Mahwago. Chukua hiyo. Yaani kuonyesha kwamba mimi sio mtumwa. Najifahamu nilikotoka baba yangu. Mama yangu ni Mkaranka. Yaani mtu akitoka Kigoma, hebu angalia pasipoti, uraia wako. Acheni ubwege huo. Na waita mabwege, watakuja kuniuliza why umetitwa mabwege? Alafu simama hapo, wewe si mwanamume? Simama. Sikufanyi chochote. Wala sijui kupiga ngumi, lakini my friend, Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwetu mimi nimetoka Kigoma, Mwamgongo, kando kando ya hifadhi ya taifa Gombe. Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Babu zetu, baba zetu walikaa pale, wakahamishwa, wakapelekwa kule. Sasa hiyo mtaijua. Lakini ni kwamba why Muislamu kuchukiwa? Why, kwa nini Muislamu kuchukiwa? Anachukiwa bila sababu. Na kuna Waislamu mandondocha hawajitambui, wanamchukia Muislamu mwenzao. Watulia tu. Namuomba Mwenyezi Mungu, ewe Allah, tuletee mwamba kwa baraka wakati wa swala Isha. Tuletee mwamba mwingine baada ya Mama Samia atukamue. Hata ukiuza mawe utaombwa risiti. Hicho kitakuja chuma kingine hicho. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.